Habari za kimichezo na burudani. Kiungo Msugu wa benchi jezi nambari 77 ndio na kupatia habari mbalimbali na tetesi mbalimbali za kimichezo, lakini mambo ambayo yanazidi kuzungumziwa ni habari za kimichezo, tetesi mbalimbali za sajili za hapa nyumbani Tanzania na nje ya nyumbani Tanzania. Tunajua kwamba dirisha la usajili tayari lishafunguliwa hapo jana. Jana ni tarehe 15 dirisha la usajili. Sasa tujue kwamba ni sehemu gani ambapo klabu zipo tayari kusajili wachezaji ambao wanawataka, kwa sababu ni tetesi mbalimbali ambazo zilikuwa zikizungumzwa, lakini hapa nakupatia hizo hizo tetesi za hapa nyumbani Tanzania. Na tukielekea kule Mwanza, klabu ya Pamba Jiji imekamilisha usajili wa mchezaji wa zamani wa TP Mazembe na timu ya taifa ya Zambia Kabaso Chango tayari atajiunga katika klabu ya Pamba Jiji kwa ajili ya kuitumikia vijana wa Mwanza. Na tukiachana hapo na aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club Larry Bwalya yupo katika mazungumzo na kikosi cha yuko katika mazungumzo na mabosi wa Pamba Jiji kwa ajili ya kuitumikia klabu hiyo ya Pamba Jiji. Larry Bwalya yuko kwenye hatua za mwisho za kujiunga na klabu ya Pamba Jiji kwa mkataba wa miezi 6. Je, Pamba wapo kamili gado kwa ajili ya hawataki mchezo kwa ajili ya kuweka saini ya wachezaji mbalimbali. Tukiachana hapo na aliyekuwa nahodha wa kikosi cha Coastal Union Jackson Shiga amejiunga na klabu ya Fountain Gate kama mchezaji huru baada ya kuachana na klabu hiyo ya Wagosi Wakaya. Wakati huo klabu ya Fountain Gate imekamilisha usajili wa beki wa pembeni Saidi Mbati ambaye amevunja mkataba wake na klabu yake ya zamani ya Tabora United ambao tayari ataitumikia Fountain Gate. Klabu ya Ken Gold ipo kwenye hatua za mwisho usajili wa kiungo mshambuliaji wa kimataifa Burundi Saido Ntibazonkiza kwa mkataba wa miezi 6. Kumbuka kwamba klabu ya Ken Gold inahusika kumsajili winga au mshambulia sawa kiungo huyo wa Burundi Saido Ntibazonkiza, lakini vile vile wanataka kumuinda winga machachari Bernard Morrison ambaye yupo hapa Tanzania kwa ajili ya kucheza hapa nyumbani Tanzania. Je, Ken Gold tayari wameshajitafuta, wanajua kwamba huko kuburuza mkia si kwetu, natakiwa tujitoe. Na hapo jana waliweza kucheza katika mchezo wao dhidi ya Namungo Football Club ambao waliweza kuchabangwa magoli 3-2 katika uwanja wa nyumbani. Dakika za mwanzo tu, dakika 13, Ken Gold waliweza kupata magoli haraka haraka. Waliweza kufunga magoli mawili kwa haraka haraka, lakini baadaye bwana mwenye bahati hana bahati, ndivyo wakaanza kupoteza mchezo huo. Wakati huo klabu ya Yanga imekamilisha usajili wa mshambuliaji wa kimataifa ya Uganda Fahadi Bayo kwa mkataba wa miaka 2 akichukua nafasi ya Jean Otos Baleke ambaye anatarajiwa kuachwa kwenye dirisha dogo la usajili. Yanga wanataka kujiweka sawa katika sehemu ya ushambuliaji kulingana na sintofahamu za washambuliaji wao. Na tukiachana hapo, tukielekea kule katika klabu ya Singida, golikipa wa klabu ya Singida Black Stars ambaye ni raia wa Sierra Leone Mohamed Kamara amejiunga na klabu ya Pamba Jiji kwa mkataba wa mkopo wa miezi 6. Golikipa huyo ameenda Pamba kwa ajili ya kufanya mazuri, ambapo kama Pamba wakiridhishwa nao na mkataba wa miezi 6 basi mambo yatakaa vizuri. Na klabu ya Pamba Jiji imekamilisha usajili wa beki mkongwe Kevin Yondan kama mchezaji huru. Pamba hao tayari wameshajipamba kwa ajili ya kuweka mambo mazuri katika michezo hii ya NBC Premier League. Wakati huo Elie Mpanzu ataanza kuitumikia klabu yake ya Simba kuanzia hapo jana mwaka huu mara baada ya dirisha la usajili lilipofunguliwa hapo jana. Elie Mpanzu Ana hamu ya kuonyesha na mashabiki mbalimbali wanatamani kukipata kile kitu ambacho walihitaji kupata kutoka kwa Elie Mpanzu kwa winga huyu. Wakati huo Israel Patrick Mwenda ataanza kuitumikia klabu ya Yanga kuanzia dirisha lilipoanza kufunguliwa hapo jana mara baada ya jina lake kuingizwa kwenye system ya usajili ya TFF. Mwenda amejiunga na Yanga kwa mkopo wa miezi 6 akitokea katika klabu ya Singida Black Stars. Na hayo tumeweza kuona katika tetesi mbalimbali za kimichezo za sajili ambazo zimeonekana katika madimba mbalimbali katika sehemu mbalimbali. Tunajua kwamba wengi wanatamani kujua yapi yaliyojiri katika habari za kimichezo, na hizo ndizo tumeweza kuona kwamba je, kuna kipi ambacho natamani kuonyesha timu yako iweze kufanya mazuri katika sajili, kama dirisha tayari limeshafunguliwa, dirisha la usajili katika timu mbalimbali ambazo zinahitaji kujiweka sawa. Wewe na yule ni yupi ambaye anatamani kujua kwamba ni mengi ambayo yanazidi kuendelea katika sehemu mbalimbali? Wewe una kitu gani cha kuizungumzia klabu yako? Mwenendo wake ni mzuri au ni mbovu katika sehemu mbali mbali? Na tukiachana hapo, tukielekea kule barani Ulaya, kuna mengi ambayo yamejiri katika tetesi na habari za sajili mbalimbali za kimichezo ambazo zimetokana. Unajua kwamba kila siku ni mapya yanazidi kutokea katika sajili za kimichezo na burudani. Twende kimataifa zaidi, tujue kwamba barani Ulaya kuna mengi ambayo yakizungumzwa. Haya pa na klabu ya Manchester City wameanza kujaribu kumsajili kiungo wa zamani wa Manchester United Paul Pogba. Newcastle United wanafuatilia mchezaji wa West Ham United Mohamed Kudus, na Bayern Munich tafuta mbadala wa Harry Kane mwezi Januari. Ni moja ambayo ya tetesi ambazo zinazidi kugonga vichwa katika vilabu mbalimbali. Katika klabu ya Manchester City imeweza kufanya hivyo. Wakati huo Newcastle United maarufu kama Magpies wanataka kuachana na Arsenal pamoja na Liverpool katika mbio za kumsajili winga West Ham United Mohamed Kudus mwenye umri wa miaka 24, lakini Magpies wanalazimika kuwauza baadhi ya wachezaji wao katika dirisha la usajili la Januari ili kupata fedha za kumnunua mchezaji huyo wa kimataifa wa Ghana. Wakati huo beki wa Liverpool, tukielekea kule Liverpool, beki wa Liverpool na timu ya taifa ya England Trent Alexander-Arnold mwenye umri wa miaka 26 amemaliza mkataba wake na klabu hiyo yenye maskani yake katika uwanja wa Anfield mwishoni mwa msimu huu, na amesema hataruhusu mazungumzo na klabu kuhusu mkataba mpya kujadiliwa hadharani. Ni mengi ambayo ameweza kuzungumza hayo. Alexander Arnold bado anasalia kuwa lengo kuu la usajili wa Real Madrid mwishoni mwa msimu huu. Miamba hiyo ya Hispania pia wanataka kusajili beki mpya wakati kuongeza mkataba kipa wao namba 1 Mbelgiji Thibaut Courtois mwenye umri wa miaka 32, naye anatamani kubakiwa hapo nyumbani ili aweze kufanya mambo mazuri. Wakati huo tukielekea kule katika klabu ya Manchester United. Klabu ya Manchester United na meneja Manchester United Ruben Amorim analenga kufanya usajili wa beki mpya wa kushoto, mshambuliaji na kiungo mshambuliaji ili kuongeza uimara wa kikosi chake katika dirisha la usajili la mwezi Januari. Na klabu ya Bayern Munich ya Ujerumani hawatatafuta mbadala wa mshambuliaji wao na nahodha wa timu ya taifa ya England Harry Kane mwenye umri wa miaka 31 ambaye ameumia. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa ufundi wa klabu hiyo Max Eberl kuelekea dirisha la usajili la mwezi Januari. Na tukiachana hapo, mchezaji wa kimataifa wa Uingereza Anthony Gordon amepuuzilia mbali uvumi alitaka kuondoka katika klabu ya Newcastle baada ya msimu uliopita kabla ya dili ya kuhamia Liverpool kushindikana, na huku mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 23 akisema anafurahia sana kuwepo katika klabu hiyo yenye maskani yake katika uga wa St James Park. Na tukiachana hapo, tukielekea kule katika klabu ya Manchester City. Klabu ya Manchester City wana nia ya kumnunua tena beki wa pembeni wa Uholanzi Jeremy Frimpong mwenye umri wa miaka 24 kutoka klabu ya Bayer Leverkusen miaka 5 baada ya kuondoka katika akademi yao na kujiunga katika klabu ya Celtic ambayo Imeweza kuonyeshwa hapo. Ni mengi ambayo tumeweza kuonyesha mtazamaji wa Lumen TV, nao unatuonyesha nao unatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Ukiingia pale YouTube andika Lumen Online TV unapata tunakuwa mubashara kabisa. Na tukiachana hapo, tukielekea kule katika klabu ya Bayer Leverkusen, kiungo wa kati wa Bayer Leverkusen na Ujerumani Florian Wirtz mwenye umri wa miaka 21 na kiungo wa kati wa Newcastle United Brazil Bruno Guimaraes mwenye umri wa miaka 27 wanafuatiliwa na klabu ya Manchester City. Wakati wa kocha wa Manchester City Pep Guardiola pia atapata uungwaji mkono kumsajili kiungo wa kati wa Real Sociedad na Hispania Martin Zubimendi mwenye umri wa miaka 25. Tukielekea kule katika klabu za Chelsea pamoja na Liverpool. Chelsea na Liverpool wanatazamiwa kumwinda mlinzi wa Milos Kerkez mwenye umri wa miaka 21, lakini Bournemouth wanafanya kila uwezekanalo kumbakisha mchezaji huyo wa kimataifa wa Serbia. Wakati huo Mikel Arteta anataka kumwongezea mlinzi wa Juventus na Serbia Dusan Vlahovic mwenye umri wa miaka 24 kwenye kikosi chake cha Arsenal mwezi Januari. Wakati huo klabu ya Real Madrid wamejiondoa kwenye kinyang'anyiro cha kumsajili mlinzi wa AC Milan Theo Hernandez mwenye umri wa miaka 27 na kuharirisha kazi kwa Manchester United wanaotaka mchezaji huyo wa kimataifa wa Ufaransa mwenye umri wa miaka 27. Na tukiachana hapo, Gary O'Neil ana mechi ya Jumamosi dhidi ya Ipswich Town ili kuokoa kazi yake kama kocha wa Wolves. Wakati wa Bournemouth wanataka meneja Andoni Iraola atie saini mkataba mpya kutokana na hofu kwamba klabu nyingine za ligi zinaweza kumlenga Mhispania huyu. Tukiachana hapo, tukielekea kule Ujerumani na klabu RB Leipzig wanataka kumsajili mshambuliaji wa Uholanzi na Uholanzi wa Paris Saint-Germain Xavi Simons mwenye umri wa miaka 21 kwa mkataba wa kudumu, lakini wanakabiliwa na ushindani kutoka kwa klabu ya majogoo wa London Liverpool. Wakati huo Manchester United wamefikia makubaliano ya mdomo na Cerro Porteno kumnunua beki wa pembeni wa Paraguay Diego Leon mwenye umri wa miaka 17. Endapo basi dili litakaa vizuri, klabu hiyo ya Manchester United wataweza kumchukua mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 17. Na tukiachana hapo, kiungo wa kati wa Denmark Christian Eriksen mwenye umri wa miaka 32 anaweza kuuzwa Manchester United kwa mwezi Januari iwapo kutapakana na ofa ya kuvutiwa katika vilabu ambavyo vitahitaji kumnunua mchezaji huyo. Na tukiachana hapo, tukielekea kule Everton, klabu ya Everton wanapanga kumnunua winga wa Lyon na Ghana Ernest Nuamah mwenye umri wa miaka 21 mwezi Januari, kulingana na dirisha la usajili tayari ambalo limeweza kufunguliwa. Na tukiachana hapo, kundi linaloongozwa na Dan Friedkin linakaribia kufikia makubaliano ya kuinunua Everton huku ununuzi ukikamilika wiki ijayo. Endapo mambo yatakaa vizuri, basi kikosi hicho kitaweza kufanya mambo mazuri. Na kocha wa Everton Sean Dyche hatarajiwa kufutwa kazi mara moja baada ya kundi la Friedkin kununua klabu hiyo. Na tukielekea kule katika kikosi cha Tottenham Hotspur, klabu ya Tottenham Hotspur hawana mpango wa kuchagua kumsajili kwa mkopo kwa mkataba wa kudumu mshambuliaji wa Ujerumani Timo Werner mwenye umri wa miaka 28 kutoka RB Leipzig mwishoni mwa msimu huu. Na mtazamaji wa Lumen TV, hizo ndizo zilikuwa tetesi mbalimbali za michezo ambazo umezipata katika asubuhi ya nguvu, lakini nikupitisha katika highlight mbalimbali za michezo ambazo zimeweza kucheza katika wiki hili ambalo limeweza kupita. Tunajua kwamba kuna michezo mbalimbali iliyoweza kulindima katika madimba mbalimbali. Kaa nami, baki nami katika habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Nikujuze timu yako ambayo unaipenda ipo nafasi ya ngapi katika siku hii ya leo. Unajua una mengi unatamani kuyajua katika sehemu mbalimbali nyumbani, nje ya nyumbani Tanzania na nje ndani ya nyumbani Tanzania na nje ya nyumbani Tanzania. Ikiwa ni siku ya Jumatatu tarehe 16 mwezi Disemba mwaka 2024, Christmas yaja. Umejipangaje kuipokea Christmas? Una mengi ya kufanya katika siku ya Christmas. Heri ya Christmas na mwaka mpya ambayo ndio hii unaitazama. Kwako umekaaje? Christmas na mwaka mpya kwako imekuwaje? Kuwaje? Umejipangaje katika msimu huu wa Christmas pamoja na mwaka mpya. Nikujuze katika habari mbalimbali za kimichezo ambazo unazipata hapa nyumbani Tanzania na nje ya nyumbani Tanzania. Kuna michezo mbalimbali ambayo iliweza kurindima katika madimba tofauti tofauti. Tujue kwamba kuna nini ambacho kiliweza kujiri katika habari za kimichezo na burudani. Na tukianzia katika nikujuze tu katika michezo mbalimbali iliyolindima, tukianza katika michuano ya CAF Champions League ambayo ilindima hapo juzi. Tunaona kwamba habari za kimichezo na burudani. Michezo mbalimbali iliyolindima hapo juzi, kulikuwa na mchezo wa kwanza ulikuwa kati ya Maniema ya Kongo dhidi ya FAR Rabat ya Morocco. Mchezo huu ulimalizika goli 1-1. Lakini mchezo mwingine TP Mazembe ya Kongo dhidi ya Yanga, mchezo huu ulimalizika goli 1-1. Lakini mchezo mwingine ulikuwa kati Saint Abidjan dhidi ya Orlando Pirates, mchezo huu ulimalizika kwa goli 1-1. Lakini mchezo mwingine ulikuwa kati Esperance de Tunis dhidi ya Pyramids ambao Pyramids walichezea kichapo cha magoli 2-0. Lakini MC Alger ya Angola, ya Algeria pamoja na Al Hilal Omdurman ya Sudani ilimalizika kwa mchezo huo Al Hilal Omdurman kuendeleza ubabe kwa ushindi wa goli 1-0. Kwa hiyo Al Hilal Omdurman katika kundi lao bado wanaongoza wakiwa katika kundi lao katika michezo yao mitatu wameshinda michezo yote ambao wana alama 9, huku MC Alger wakiwa nafasi ya pili wakiwa na michezo mitatu wakiwa na alama 4, huku TP Mazembe wakiwa nafasi ya tatu huku wakiwa na alama zao 2. Wakati huo Yanga wakiburuza mkia wakiwa na michezo mitatu na alama yao 1. Je, Yanga watawezaje kufika walikofika wenzao katika hatua nyingine ambazo zinazidi kuendelea? Na michezo mbalimbali iliweza kulindima na ligi kuu Uhispania maarufu kama La Liga. Mchezo iliyolindima hapo juzi ilikuwa kati ya Espanyol dhidi ya Osasuna. Mchezo huo ulimalizika kwa 0-0, lakini mchezo mwingine ulikuwa kati ya Mallorca dhidi ya Girona. Kumalizika dakika 90 za mchezo huo, Mallorca waliibuka kwa ushindi wa magoli 2-1. Lakini Sevilla dhidi ya Celta Vigo, mchezo huo ulimalizika kwa Sevilla kuichabanga Celta Vigo goli 1-0. Lakini Rayo Vallecano dhidi ya Real Madrid, mchezo huo ulimalizika kwa Real Madrid na Rayo Vallecano hakuna mbabe, ulimalizika kwa magoli 3-3. Lakini mchezo mwingine wa Italia maarufu kama Serie A, mchezo huo michezo ilikuwa mitatu ambao Cagliari dhidi ya Atalanta. Atalanta waliibuka kwa ushindi wa goli 1-0 katika mchezo huo. Na mchezo mwingine ulikuwa kati ya Udinese dhidi ya Napoli. Mchezo huo ulimalizika kwa Napoli kuchapanga Udinese magoli 3-1. Lakini mchezo mwingine ulikuwa kati ya Juventus dhidi ya Venezia. Mchezo huo ulimalizika kwa Venezia na Juventus magoli 2-2. Lakini mchezo mwingine ulikuwa wa Bundesliga Ujerumani huko, ulikuwa michezo takribani mitano. Mchezo wa kwanza ulikuwa Augsburg dhidi ya Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen wakachabanga Augsburg magoli 2-0. Lakini Borussia Mönchengladbach dhidi ya Holstein Kiel, mchezo huo ambao ulimalizika Borussia Mönchengladbach kwa ushindi wa magoli 4-1. Lakini Mainz dhidi ya Bayern Munich, Bayern Munich bwana wakachabangwa magoli 2-1. Union Berlin dhidi ya Bochum, mchezo huo ulimalizika kwa goli 1-1. Lakini mchezo mwingine St Pauli dhidi ya Werder Bremen, mchezo huo ulimalizika kwa goli 2-0. St Pauli walichabangwa magoli 2 wakiwa nyumbani. Lakini ligi kuu Ufaransa maarufu kama Ligi 1, michezo iliyochezwa ilikuwa mitatu, ni Olympique Marseille dhidi ya Lille, mchezo huo ulimalizika goli 1-1. Lakini mchezo mwingine ulikuwa kati ya Auxerre dhidi ya Rennes, mchezo huo ulimalizika kwa magoli 2-2, huku Reims dhidi ya Monaco, mchezo huo ulimalizika 0-0. Kwa hiyo michezo hiyo ya Ufaransa ilimalizika kwa sare sare. Kuna sare sio tasa na sare ya kufungana goli 2-2, sare goli 1-1. Na tukielekea kule Uingereza, kulikuwa michezo mbalimbali maarufu kama English Premier League. Michezo iliyochezwa hapo juzi ilikuwa ni mitano. Mchezo wa kwanza ulikuwa kati ya Arsenal dhidi ya Everton. Mchezo huo ulimalizika kwa sare ya kutokufungana, yani 0-0. Mchezo mwingine ulikuwa kati ya Liverpool dhidi ya Fulham. Mchezo huo ulimalizika kwa goli 2-2, si Liverpool Wala Fulham. Mchezo mwingine ulikuwa kati Newcastle United dhidi ya Leicester City. Mchezo huo ambao Leicester City walichabangwa magoli 4-0. Lakini mchezo mwingine ulikuwa kati Wolves dhidi ya Ipswich, ambao mchezo huo ulimalizika kwa Ipswich kuichabanga Wolves magoli 2-1, huku Nottingham Forest wakichabanga Aston Villa. Nottingham Forest walichabanga Aston Villa magoli 2-1, ambao michezo iliweza kurindima hapo juzi. Lakini Asia Championship tuliweza kuona nako kati ya East Timor dhidi ya Singapore. Mchezo huo ulimalizika kwa magoli 3-0, ambapo East Timor walikuwa nyumbani wakachabangwa magoli 3-0. Lakini Thailand dhidi ya Malaysia, mchezo huo ulimalizika kwa Thailand chabanga Malaysia goli 1-0. Katika michezo hiyo tumeweza kuona kwamba vijana walikuwa wako vizuri na kuichabanga hiyo. Lakini championship kama ilivyokuwa kawaida bwana, watu wanataka kupanda kucheza ligi kuu. Mchezo ambayo iliweza kucheza ilikuwa ni 9. Mchezo wa kwanza ulikuwa kati ya Bristol City dhidi ya QPR, Queens Park Rangers dhidi ya Bristol City. Mchezo huo ulimalizika kwa goli 1-1, lakini Coventry dhidi ya Hull, mchezo huo ulimalizika kwa 2-1. Lakini mchezo mwingine ulikuwa kati ya Preston dhidi ya Leeds, mchezo huo nao ulimalizika kwa goli 1-1. Huko Blackburn dhidi ya Luton, mchezo huo ulimalizika kwa goli 2-0, ambao Luton walichabangwa magoli 2-0. Huko Middlesbrough dhidi ya Millwall, mchezo huo ulimalizika kwa goli 1-0, Middlesbrough waliweza kuichabanga Millwall. Oxford United dhidi ya Sheffield Wednesday, mchezo huo ulimalizika kwa Sheffield Wednesday kuichabanga Oxford United kwa goli 3-1. Huku Sheffield United dhidi ya Plymouth, mchezo ulimalizika kwa Sheffield United kuchabanga Plymouth goli 2-0. Huku Stoke City dhidi ya Cardiff, mchezo ulimalizika kwa magoli 2-2, si Stoke wala Cardiff. Lakini mchezo mwingine ulikuwa kati ya Swansea City dhidi ya Sunderland, mchezo ulimalizika kwa Swansea kuchabangwa magoli 3-2. Kwa hiyo Sunderland waliibuka katika michuano hiyo, ni championship ambayo iliweza kurindima katika huko England. Na hapo jana kulikuwa michezo mbalimbali iliyolindima katika madimba tofauti tofauti ambayo ni kuangalizia hapa nyumbani Tanzania na nje ya nyumbani Tanzania. Unajua michezo mbalimbali ambayo iliweza kulindima. Mtazamaji, bado nipo nawe katika habari hizi za kimichezo na burudani. Unaweza kaingia pale YouTube, andika Lumen Online TV, unapata na kwa mubashara kabisa katika habari kemkem za kimichezo. Lakini Instagram unapatikana Lumen TV TZ, mtandao wa Facebook unapatikana Lumen Media Tanzania, lakini vile mtandao wa TikTok ni Lumen TV TZ, hali kadhalika mtandao wa Twitter au X unapatikana Lumen TV TZ. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho katika kipindi cha Hello City, lakini kikubwa zaidi sasa hivi ni habari kemkem za kimichezo na burudani. Hapo jana kulikuwa na michezo miwili ya ligi kuu Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League. Mchezo wa kwanza uliochezwa majira ya saa 8 kamili za mchana ambapo Namungo Ken Gold walialika Namungo hadi kutamatika kwa mchezo huo, Namungo wakaibuka kwa ushindi wa magoli 3-2. JKT Tanzania dhidi Mashujaa, mchezo huo ulimalizika kibabe, maafande hao wote walitunishana mbavu, si JKT wala Mashujaa, walitoka 0-0 katika mchezo huo. Na jana kulikuwa michezo mbalimbali ambayo ililindima Uingereza, barani Ulaya kiujumla. Mchezo tukianza katika michuano ya CAF Champions League, jana kulikuwa michezo miwili, ulikuwa kati ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Raja Athletic Club. Mchezo ulimalizika kwa Raja Casablanca kuchabangwa goli 1-0 dhidi ya Mamelodi Sundowns, huku Jiloba dhidi ya Sagrada mchezo huo ulimalizika kwa 0-0 mchuano hiyo ya CAF Champions League. Lakini CAF Confederation Cup michezo iliyorimima hapo jana ilikuwa michezo kadha wa kadha. Mchezo wa kwanza ulikuwa kati ya Black Bull ya Mozambiki dhidi ya Enyimba. Mchezo huu ulimalizika kwa Black Bull kuichabanga Enyimba magoli 3-0, huku CD Luanda dhidi ya Stellenbosch, mchezo huu ulimalizika kwa Stellenbosch ya Afrika ya Kusini kuichabanga goli 1-0 Luanda ya Angola. Lakini Orapa United ya Botswana dhidi ya Jarafu ya Senegal, mchezo huu ulimalizika kwa 0-0. Lakini Simba ya Tanzania dhidi ya CS Sfaxien. Mchezo huu ulimalizika kwa goli 2-1. Simba waliibuka kwa ushindi wa mchezo huo ya CS Sfaxien ya Tunisia. Lakini Bravo do Maroc ya Angola dhidi ya Sant Constantine ya Algeria, mchezo huo ulimalizika goli 3-2. Lakini mchezo mwingine ulikuwa kati ya Zamalek dhidi ya Al Masry, hizi timu zote za Misri, ambapo Zamalek waliibuka kwa ushindi wa goli 1-0. Lakini Berkane dhidi ya Stade Malien ya Mali, mchezo ule ulimalizika kwa goli 1-0. USM Alger dhidi ya ASEC Mimosas, mchezo huo ulimalizika kwa magoli 3-0, ASEC Mimosas ya Ivory Coast kuchabangwa magoli 3-0. Lakini mchezo mwingine ya Uhispania huko La Liga maarufu kama La Liga ilikuwa ni mitano. Mchezo wa kwanza ulikuwa kati ya Atletico Madrid dhidi ya Getafe, ambao Atletico Madrid waliibuka kwa ushindi wa goli 1-0, huko Alaves dhidi ya Atletico Bilbao mchezo huo ulimalizika goli 1-1, huko Real Sociedad dhidi ya Las Palmas mchezo huo ulimalizika Las Palmas 0, huko Real Sociedad 0. Lakini mchezo mwingine ulikuwa kati ya Villarreal dhidi ya Betis, mchezo huo ulimalizika kwa Betis kwa ushindi wa magoli 2-1, huko Barcelona dhidi Leganes, mchezo huo ulimalizika kwa Barcelona kuchabangwa goli 1-0 dhidi ya Leganes. Ni michezo iliyolindima siku ya jana katika dimba mbalimbali huko Uhispania. Lakini tukielekea kule Italia, michezo mbalimbali ambayo ilindima katika madimba tofauti tofauti maarufu kama Serie A. Serie A kwa michezo mitano ambayo Lecce dhidi ya Monza, mchezo huu ulimalizika kwa Lecce kushinda magoli 2-1, huku Bologna dhidi ya Fiorentina ambao Bologna waliibuka kwa kushinda goli 1-0, huku Parma dhidi ya Verona ambapo Verona waliibuka kwa kushinda magoli 3-2. Mchezo mwingine ulikuwa Como dhidi ya AS Roma. AS Roma waliambulia kichapo cha magoli 2-0, huku AC Milan dhidi ya Genoa ambao Genoa dhidi ya AC Milan hao walitoka kwa kufungana katika mchezo huu wa jana. Lakini kule Ujerumani maarufu kama Bundesliga ambao mchezo uliweza kuchezwa hapo jana ilikuwa ni mitatu, ambao Heidenheim dhidi ya Stuttgart ambao mchezo huo ulimalizika kwa Stuttgart kuibuka kwa ushindi magoli 3-1. Mchezo mwingine kati ya Borussia Dortmund dhidi ya Hoffenheim, mchezo huo ulimalizika kwa Borussia Dortmund dhidi ya Hoffenheim ni goli 1-1. RB Leipzig dhidi ya Eintracht Frankfurt, mchezo huo ulimalizika kwa magoli 2-1. RB Leipzig wakaibuka kwa ushindi wa magoli hayo 2-1. Na Ufaransa kulikuwa na michezo mitano ambayo iliweza kuchezwa hapo jana ambao ni maarufu kama Ligue 1. Montpellier dhidi ya Nice, mchezo huo ulimalizika kwa magoli 2-2, huku Brest dhidi ya Nantes, mchezo huo ulimalizika kwa Brest kuchabanga Nantes magoli 4-1, huku Le Havre dhidi ya Strasbourg, mchezo huo ulimalizika kwa Le Havre kuchabangwa magoli 3-0, huku Rennes dhidi ya Angers, mchezo huo ulimalizika kwa Rennes kuibuka kwa ushindi wa magoli 2-0. Wakati huo PSG dhidi ya Lyon, mchezo ulimalizika kwa PSG kuichabanga Lyon magoli 3-1. Na tukielekea kule barani Ulaya, kule Uingereza kulikuwa na michezo mbalimbali, iliweza kurindima hapo jana. Mchezo wa kwanza ulikuwa kati ya Brighton dhidi ya Crystal Palace, ambao mchezo huo ulimalizika kwa Crystal Palace kuichabanga Brighton goli 3-1, huku Manchester City dhidi ya Manchester United. Wengi walikuwa wanautazama huu mchezo utakuwaje katika usiku huu wa jana, ambao mchezo huo ulimalizika kwa Manchester City wakichabangwa magoli 2-1 katika dimba la nyumbani, ambao Manchester United waliibuka kwa ushindi wa magoli 2-1. Ule mchezo mwingine ulikuwa kati ya Chelsea dhidi ya Brentford, mchezo huo ulimalizika kwa Chelsea kuibuka kwa ushindi wa magoli 2-1. Lakini Southampton dhidi ya Tottenham Hotspur, ambao mchezo huu uliweza kutamatika kwa Southampton kuchabangwa magoli 5-0, ambao Tottenham ndio waliibuka wa ushindi katika mchezo hiyo ya hapo jana. Lakini nikiangalia hapa katika msimamo wa English Premier League hapa tuna katika michezo 10 bora hapa tuna namba 10 akiwa ni Tottenham Hotspur akiwa na michezo 16, alama zao 29.
3. Wakati huo Brighton nafasi ya 9 wakiwa na mchezo wao 16 alama pointi zao 24, huku Fulham wakiwa na mchezo 16 alama zao 24, huku Bournemouth wakiwa na mchezo 15 alama zao 24, huku Aston Villa michezo yao 16 alama zao 25, huku Manchester City wakiwa nafasi ya 5 wakiwa na alama zao 27 katika michezo 16. Nottingham Forest wakiwa nafasi ya 4 michezo yao 16 alama 28, huku Arsenal the Gunners wakiwa nafasi ya 3 huku michezo yao 16 alama 30, huku nafasi ya pili ikiwa ni Chelsea michezo yao 16 alama zao 34, huku Liverpool wakiwa na alama zao 15 wakiwa na michezo yao 15 alama 36. Ni msimamo huo wa ligi kuu English Premier League. Acha nimalizie tu nafasi ya 11 ni Brentford wakiwa na alama zao 16 huku alama zao 23, huku Newcastle United alama zao 16 michezo yao 16 alama zao 23 wakiwa na michezo yao 12, wakati huo michezo yao 16, huku nafasi ya 13 ikiwa ni Manchester United wakiwa na michezo yao 16 alama zao 22, huku nafasi ya 14 ni West Ham United wakiwa na michezo yao 15 alama zao 18, wakati huo Crystal Palace michezo yao 16 alama zao 16. Nafasi ya 16 ni Everton michezo yao 15 alama 15, huku Leicester City wakiwa na michezo yao 16 alama zao 12, huku nafasi ya 18. Nafasi ya 19 ni Wolves wakiwa na michezo 16 alama zao 9, huku Southampton wakiburuza mkia katika nafasi ya 20 alama zao 10, michezo 16 alama zao ni 5. Ni timu gani ambao sijataja mtazamaji wa Lumen TV? Huenda unatamani usikie kwamba kinachojili, mbona sisi hajatutaja na sisi mbona tupo nafasi hii. Na leo kutakuwa na michezo mbalimbali katika madimba mbalimbali. Ligi Kuu Tanzania Bara kutakuwa na michezo miwili ambayo italindima katika madimba tofauti tofauti. Mchezo wa kwanza utakuwa kati Tanzania Prisons dhidi ya Singida Black Stars. Mchezo huo utachezwa majira ya saa 8 kamili za mchana, ambao Tanzania Prisons watakuwa wenyeji wa Singida Black Stars katika dimba la Sokoine jijini Mbeya. Huku Kinondoni watakuwa wenyeji wa Pamba Jiji. Mchezo utachezwa majira ya saa 10 na dakika 15 za jioni. Una kipi cha kuzungumza katika michezo hii ya leo ya Ligi Kuu Tanzania Bara? Na tukiachana hapo, kutakuwa na michezo mbalimbali itakayorindima barani Ulaya. Na tukianzia Italia, kutakuwa na mchezo mmoja itakuwa Lazio dhidi ya Inter Milan. Mchezo huo utachezwa majira ya saa 4 na dakika 45 za usiku. Lakini mchezo mwingine ambao utarindima katika Uingereza huko utakuwa kati ya Bournemouth dhidi ya West Ham. Mchezo utarindima majira ya saa 5 kamili za usiku katika madimba tofauti tofauti huko barani Ulaya, ambapo nimeweza kukujuza katika sehemu mbalimbali. Mtazamaji na unatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, ukiingia pale YouTube unaandika Lumen Online TV, unapata tunakuwa mubashara katika habari kem kem za kimichezo na burudani. Una kipi cha kuchangia kupitia kipindi chako cha Hello City Pendwa ambacho kinakupatia habari kemkem na tesa mbalimbali za kimichezo, vile vile na magazeti ambao unapatia kupitia Lumen Online TV. Sina la ziada katika habari mbalimbali ambazo umeweza kupata katika michezo na burudani. Jina langu Valiko Kiungo Msugo Bench, jezi nambari 77. Nakushukuru na uwe na wakati mwema na uendelee kutazama vipindi vizuri ambavyo vinaweza kuendelea kupitia Lumen Online TV. Kwa heri.
91.7 Lumen Radio Karatu. 91.7 Lumen Radio